Zaidi ya habari.
Mtazamaji wa nPoint, ni kukaribisha katika Friday Gospel ya Juni 14 mwaka 2024. Ni Jumaa tulivu kabisa, huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kujuzana yale yaliyojiri katika mambo mbalimbali ya neno la Mungu. Lakini kubwa zaidi leo nimekuletea playlist nzuri ndani ya Friday Gospel ambayo itakuburudisha popote pale ulipo. Unaweza pia kutembelea kurasa zetu za kimitandao Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunapatikana kama nPoint TZ. Langu jina ni George Shirati na karibu kabisa katika Friday Gospel ya aina yake. Nimekuandalia playlist nzuri hii itakuandaa wewe Mwadventista Msabato kesho unapoenda kanisani, itakuwa ikikuburudisha popote pale ulipo. Lakini pia kwa wenzetu wale siku ya Jumapili wanaokwenda kanisani pia ni playlist nzuri wakati huu ukifanya maandalizi ya kumkaribisha mgeni Sabato, basi utakuwa unaburudika na playlist nzuri nitakazokuandalia. Na leo katika playlist ya kwanza, King'ong'o SDA Choir kutokea Kimara, Dar es Salaam, wao wanakuja na kibao kinachosema Niacheni, mmoja kati ya wimbo mzuri na mpya kabisa ambao umetungwa mwaka huu wa 2024. Ni kibao kizuri ambacho kimeingia katika historia ya muziki wa Injili Tanzania, lakini pia na Afrika kwa ujumla. Nzuri mpaka sasa kinakimbiza katika upande wa YouTube. Mambo si haba. Twende tuwatazame King'ong'o SDA Choir. Tutakaporejea nitakueleza nini kinafuata.
Top 5 ndani ya Friday Gospel.
Niacheni niseme niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Niacheni niseme niseme Mungu alivyoniagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitakwenda mahali popote pale Bwana anaponiagiza, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nitaimba milele milele, nikiwa naye Yesu Mwokozi, hata wakisema mimi nang'ang'ana, Mungu ni wangu. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema, nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde. Nataka nitangaze habari njema. Nataka Nitangaze habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema. Nataka nitangaze habari njema, habari za Yesu mwana wa Daudi, kwenye milima, kwenye mabonde, nataka nitangaze habari njema.
Naam, hao ni King'ong'o SDA Choir. Mtazamaji wa nPoint, nafikiri umeweza kusikia mashairi na tunzi za muziki huo wa Injili ambao unaendelea kufanya vizuri na kushika kasi katika muziki wa Injili Tanzania. Hao wanapatikana pale Kimara, ukitembelea unaweza kutembelea pia kanisa lao pale linaitwa King'ong'o SDA Church. Unaweza pia ukaungana nao kwa kusali, na pia unaweza kujiunga na kwaya hiyo ambayo inazidi kufanya vizuri katika muziki wa Injili. Katika playlist ya pili tunaenda kwao Saints Ministers. Hawa wanatokea Nairobi pale Kenya. Mmoja kati ya wimbo ulimbo katika utulivu, ni wa masikitiko fulani, lakini pia unakusogeza karibu na uwepo wa Bwana. Wanakuja na wimbo unaosema kila kunapokucha. Je, kila kunapokucha wewe unafanya nini? Sikiliza wimbo huu kutoka kwao Saint Ministers, wanakueleza nini unachotakiwa kufanya ewe mwanadamu unapoamka asubuhi.
Kila kunapokucha, maisha yangu nitakukabidhi, kazi zangu naweka kwako, e Bwana wangu unilinde, fikira zangu zing'arishe, ziweze kukuhimidi, nijaze na Roho Mtakatifu. Nikiyafungua macho nione uwepo wako, na masikio yangu yote utulivu uwe wimbo, akili nayo iwaze mema, uniongoze siku nzima, nitalisifu jina lako Bwana, unipe matumaini. Siku ikiwa na purukushani, magonjwa mengi yakinibana, ajali huku, sikitiko kote, unizingire Baba. Jioni nayo Mungu wangu, neema na fadhili zako nazihitaji, usiku kucha nitashukuru. Nikiyafungua macho nione uwepo wako, na masikio yangu yote utulivu uwe wimbo, akili nayo Iwaze mema, uniongoze siku nzima, nitalisifu jina lako Bwana, unipe matumaini.
Kwa mahitaji ya kesho sina shaka, bali wewe Mungu umpaji.
Nikiyafungua macho nione uwepo wako, na masikio yangu yote utulivu uwe wimbo, akili nayo iwaze mema, uniongoze siku nzima, nitalisifu jina lako Bwana, unipe matumaini. Nikiyafungua macho nione uwepo wako, na masikio yangu yote utulivu uwe wimbo, akili nayo iwaze mema, uniongoze siku nzima, nitalisifu jina lako Bwana, unipe matumaini. Nikiyafungua macho nione uwepo wako, na masikio yangu yote utulivu uwe wimbo, akili nayo iwaze mema, uniongoze siku nzima, nitalisifu jina lako Bwana, unipe matumaini.
Top 5 ndani ya Friday Gospel.
Hiyo ni playlist ya pili umetoka kuisikiliza kutoka kwa Saint Ministers, wanatokea Nairobi nchini Kenya. Wanazidi kufanya vizuri pia katika muziki wa Injili. Sasa umejua maana halisi ya kila kunapokucha nini unachotakiwa kukifanya. Saint Minister wametukumbusha kwamba tunapaswa kumrejea Mungu pindi tunapokucha, mtangulize Mungu kuwa kwanza ili akuongoze katika shughuli zako za kila siku. Katika playlist ya tatu tunao Zabron Singers. Hawa maskani yao ni Kahama pamoja na Dar es Salaam. Nikizungumza kwamba wao wamejigawa partition. Kuna wengine wanaoishi Dar es Salaam, lakini kuna wengine wanaoishi pale Kahama, lakini wanapatikana Tanzania. Hawa wanakuja na kibao kinachosema sisi ni wale watoto wa Mungu. Moja kati ya wimbo mzuri kabisa wa mwaka huu 2024 ambao unafanya vizuri na wamekuwa ni waimbaji bora kabisa ambao wanapendwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Wamekuwa wakihudhuria pale nchini Kenya matamasha mbalimbali ya Injili, ya muziki wa Injili, lakini pia na Tanzania. Ni moja kati ya kwaya nzuri ambayo inapendwa sana hapa Tanzania kwa hivi sasa, naweza nikasema hiyo, ama naweza nikaweka katika lugha nyingine, naweza nikasema kwaya ya kizazi kipya. Moja kati ya nyimbo nzuri kabisa. Twende tuwasikilize Zabron Singers. Tutakaporejea tutakupeleka katika playlist ya 4 ndani ya Friday Gospel ya Juni 14.
Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipo katuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu.
Mungu ni mmoja hii dunia, nampenda, namwamini, namzungumzia Mungu mmoja yule wa upendo, kwa pamoja twasifu jina lake.
Ndiye Yesu mwenye jina kuu, heshima, mamlaka vi mabegani mwake, kwa uweza na nguvu, mtawala wa vyote, ndiyo maana twamsifu. Hey.
Na hapa tulipo katuweka Mungu, Tungefika hapa bila yeye? Nani wa kupinga? Mungu akipanga, hakuna mwingine kama huyu Mungu wetu.
Tunasema twapendwa na Yesu, ndio maana twamsifu.
Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipo katuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu.
Iwe ni shida na magonjwa, kiuma moyo hutibu, tasiwezi kueleza mazuri ya huyu Yesu. Tunalindwa, tunapendwa, tufurahi, anatupenda, ni mzuri huyu Yesu.
Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Ndiyo maana twakusifu. Hakuna Mungu kama wewe, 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 ndiyo maana twakusifu. Sisi ndio wale watoto wa Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, na tulipo katuweka Mungu, ni mboni ya jicho lake huyu Mungu. Sisi ndio wale twapendwa na Mungu, kitugusa tapigwa na Mungu, chini juu katuleta Mungu, sio mchezo kupendwa na huyu Mungu.
Hao ni Zabron Singers, umetoka kuwasikiliza na kibao chao Sisi Ndio Wale Watoto wa Mungu. Unajua unapokuwa katika sanaa ya uimbaji inabidi uwe mbunifu. Hata nyimbo unapokuwa unazipangilia unaziweka katika mstari ambao msikilizaji atakaposikiliza basi iweze kumvutia na kujizolea mashabiki kadha wa kadha, wengi watakaofuatilia muziki wa Injili. Katika playlist ya 4 ndani ya Friday Gospel leo nakupeleka kwake Hymons Debo, amemshirikisha Naomi, wanakuja na kibao kinachosema Majina Mazuri. Moja kati ya wimbo unaopendwa sana hapa Tanzania, lakini pia na Kenya, Uganda, ukielekea kule Congo, Kinshasa pale mji mkuu, lakini pia ukielekea kule Lubumbashi kule. Moja kati ya wimbo ambao unapendwa sana na watu na ni wimbo mmoja wa kuabudu. Unapokuwa katika uwepo wa Kristo basi wimbo utakufariji popote pale ulipo. Tunapoelekea kufungua maandalizi ya Sabato, chukua kibao hiki kikufariji popote pale ulipo.
Top 5 ndani ya Friday Gospel.
Majina yote mazuri ni yako, Ee Jehova muumbaji wangu.
Nikupe jina gani kwani kila la kheri ni upekee wako.
Majina yote mazuri ni yako, ewe Jehova muumbaji wangu.
Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
Hey.
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Usifiwe,
Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
Hey.
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Usifiwe,
Usifiwe ewe Bwana Muumba wangu na nuru yangu, wema wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye,
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Umenifanya,
Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka nami nibariki.
Nimekupata Yesu,
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Hebu mwimbie usifiwe Bwana wangu. Hallelujah. Yeah. Wewe ndiye mchungaji wangu. Yes, God bless you. Usifiwe Yesu. Usifiwe Yesu. Hey.
Wema wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu, wanitazama kama mboni ya jicho lako. Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka
nimekupata Yesu.
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Umenifanya
Umenifanya kuwa kielelezo cha waliobarikiwa.
Zaidi ya yote,
Zaidi ya yote ukanifanya kuwa baraka nami nibariki.
Nimekupata,
Nimekupata na nikaridhika, wewe ndio ndani ya yote.
Usifiwe Yesu.
Usifiwe ewe Bwana
Hey, hey, hey. Wema wako wanijaza
wako wanijaza moyo.
Wewe ndiye,
Wewe ndiye mchungaji wangu, tena kiongozi wa maisha yangu,
wanitazama kama mboni ya jicho lako.
Ya jicho lako.
Mama, usifiwe Yesu. Eh, ewe Bwana, wema wako wanijaza moyo. Wewe ndiye
Wewe ndiye
mchungaji wangu, tena kiongozi wangu, wanitazama kama
maisha yangu, tazama kama mboni
ya jicho lako. Hallelujah.
Sifa kwako Bwana, makofi ni yako Bwana Yesu, wewe mfalme wangu Bwana, pokea sifa Bwana wangu, majina yote mazuri ni yako Bwana, jina mazuri yote ni upekee wako Bwana. Haleluya.
Naam, huyo ni Hymons Debo pamoja na Naomi amemshirikisha akiondoka na kibao chao kinachosema majina yote mazuri ni yako. Katika playlist ya nne ndani ya Friday Gospel imekwenda kwake Angel Benard akikwambia nikumbushe, nikumbushe. Wanadamu tumekuwa ni watu wa kujisahau sana, lakini Angel Benard leo anasema nikumbushe wema wako. Unajua unapokuwa unafanya mengi mabaya, Mwenyezi Mungu wakati fulani anakukumbusha toka katika njia hii, rejea katika njia iliyo sahihi ya Kristo. Basi leo Angel Benard katika playlist ya tano ndani ya Friday Gospel anahitimisha na kibao kinachosema nikumbushe. Mmoja kati ya wanadada mashuhuri sana katika muziki wa Injili ya Tanzania, amezidi kufanya vizuri sana mpaka hivi sasa yupo katika chati na wengi wamekuwa wakifuatilia nyimbo zake. Unaweza pia kutembelea ukurasa wake pale wa YouTube channel yake, andika Angel Benard, utapata vibao vingi sana ambavyo amevitunga tangu miaka kadha iliyopita mpaka hivi sasa. Tumsikilize Angel Benard, tutakaporejea moja kwa moja nitakuja kukuaga.
Hallelujah. Ooh, ooh, yeah. Hallelujah. Oh, oh, oh. Ni rahisi kinywa kujawa na lawama tele pale mambo yanapoonekana hayaendi. Ni ajabu sana namna moyo unahangaika, ajabu sana moyo unavyoonyesha mashaka ya kwamba japokuwa Mungu anaishi ndani yangu, kuna muda na hofu. Japokuwa Mungu anaketi kati yetu, kuna muda na hofu. Oh, nakumbuka wana wa Israeli katika bahari ya Shamu, japo walikatiza katikati ya bahari wa ushindi, kwa nyimbo nyingi waliimba na kumsifu Bwana, lakini baada ya kuvuka na kuliona jangwa, yalibadilika mambo, manung'uniko yalisimama na kusahau muujiza alotenda Bwana mwanzo. Aya, Mungu nisaidie, Ni wewe mlipaji wa ada yangu shuleni. Oh, ya kwamba kama ungeniacha hatua moja nisingelifika nilipo. Eh, Baba, umenikunguta mavumbi, kunguta mavumbi mimi na kuniheshimisha. Oh,
Nikumbushe wema wako nisije laumu.
Nikumbushe,
Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu.
Nisaidie Yesu,
Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
Niimbe wimbo wa sifa
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Niimbe wimbo wa sifa
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Nisaidie, nisaidie,
Nikumbushe wema wako nisije laumu.
Nikuabudu kwa hali zote,
Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu.
Nikijua upo.
Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
Niimbe wimbo wa sifa
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Nikijua hulali
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Eh,
Nikumbushe wema wako nisije laumu.
Nikumbushe Mwokozi wangu,
Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu.
Baba nakutazama,
Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
Niimbe wimbo, niimbe wimbo katikati ya machozi mengi.
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi. Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Unikumbushe,
Nikumbushe wema wako nisije laumu.
Nikumbushe Bwana Yesu,
Nikumbushe ukuu wako wakati wa magumu.
Nikumbushe Mwokozi
Nikumbushe shuhuda zako ili nikusifu.
Niimbe wimbo,
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Niimbe wimbo mimi
Niimbe wimbo wa sifa katikati ya machozi.
Oh, Bwana Yesu nakutazama, ninakuamini wewe, Mungu wa maisha yangu, nisaidie nisilalamike mbele zako katika hali zote, nijue upo, nijue upo, nijue upo. Umesema hutaniacha, Yahweh. Haya ni maombi yangu.
Mwanadada Angel Benard amehitimisha playlist ya 5 ndani ya Friday Gospel. Imekuwa ni siku nzuri kabisa, tumeburudika pamoja, tumemtukuza Mungu pamoja. Tunapoikaribisha Sabato Jumapili, pia tunapoikaribisha Sabato pia tumepata listi nzuri ambayo imezidi kutufurahisha popote pale tulipo, lakini pia imetukaribisha karibu na uwepo wa Bwana. Nikukaribisha tena katika Friday Gospel ijayo, na nikuahidi tu nitakuletea hapa mgeni studio na tutafanya live performance ya muziki wa Injili ya Kristo. Ni kipindi maalum hiki kwa ajili ya kukujuza habari mbalimbali za Kristo katika upande wa muziki wa Injili. Langu jina ni George Shirati, nikutakia wakati mwema na endelea kufuatilia nPoint, kituo bora cha matangazo.